Kicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu oh, uvumilivu umenishinda. Oh, nama tu oh, siwezi kuvumilia. Oh, nama tu
Vita ndio kwanza imeanza.
Baba mwenye nyumba kule hana mtoto wa kike, hana cha usigeli, hana mke. Yule ni mwanaume na we ni mwanaume. Ukakae usiku kucha mpaka kuna pambazuka ndo unatoka nje uone aibu. Mume wangu, kama nimeolewa na mwanamke mwenzangu funguka.
Wewe.
Yaani mimi nimekuvuta ka upepo.
Yaani baada ya mimi kunipa pole kutokana na mazingira magumu yaliyokuwa yamenikuta, unanijia juu unanipayukia.
Ukaona mimi uniache ndani, uende kwa baba mwenye nyumba. Alafu nakuja asubuhi nikupe pole.
Mzee, kwa nini unafanya hivi mzee wangu?
Nakufanyia hivyo kwa sababu wewe mdomo ni mrefu.
Mazegele haya yote haya yanayoletwa na huyu baba mwenye nyumba mpya, wewe unayafahamu.
Sasa unabisha? Nikisema nikupige washeri unabisha?
Yaani nani usalama upo?
Sisi kodi iliyokuwa imebaki kwako, tunaomba sisi uturudishie, sisi tupate kuhama.
Hilo ndo la.
Kinyesi, hapa hakuna mtu wa kurudisha pesa. Mnahama mnabaki.
Tunahama!
Wewe wa moto.
nama tu oh, uvumilivu umenishinda.
Mbona simu yake inaita hapa?
Alafu katoka toka vipi mlango umefungwa kwa ndani? E Mungu, mbona kama kizungumkuti hiki? Mwenyezi Mungu nusuru. Kama naota basi niamshe kwenye ndoto hii. Sielewi.
Tulia bwana. Nini shida?
Mzee umenileta wapi huko?
Wewe si jeuri. Yaani mimi nimekuvuta ka upepo. Wewe si umesema sijui chifu, sijui mahenge, sijui umechomwa chomwa, sijui unadanganya danganya watu. Nimekuvuta na utoki humu. Utalala, tulia wewe. Uendi kokote. Usitingishike, usimung'unye, uchimeje. Ukikimbia nchale, ukikaa nchale. Kaa kwa kutulia baba. Ha? Tulia bwana. Vurugu zako za nini? Watu kama nyie kipindi niko kule Lamu na kupikia na chai ya nazi unakunywa unatulia wewe. Usumbui. Ulijitia mdomo barabarani kwamba unataka tushindane. Ah, nimekuchukua sasa, unasemaje?
Sasa mzee, lengo lako nini? Lengo lako nini? Mimi nimelala na mke wangu. Unakuja unanivuta huko mambo ya kichawi mzee. Mbona unanifanyia hivi lakini unanipa fedhea. Mzee, kwa nini unanifanyia hivi mzee wangu?
Ah, nakufanyia hivyo kwa sababu we mdomo ni mrefu. Ah, sasa unabisha. Nikisema nikupige washeri unabisha.
Mimi sibishi mzee wangu. Na mimi zile zilikuwa kama jokes tu yani. Yaani kama nakutania.
Ah, omba msamaha nalala, omba msamaha. Omba msamaha nikusamehe, lakini utoke humu na kutoa asubuhi. Omba msamaha.
Mambo ya kutana mzee asubuhi, acha hiyo.
Hapana.
Acha hiyo bwana, acha hiyo.
Hapana. Hapana. Alafu wesikia. Hapa nalala. Nataka uniimbie nyimbo yoyote ya taarabu. Mimi nalala. Nitaamka asubuhi ndo nitakutoa nje. Huna ujanja wa kunikimbia. Good night. Aisee, usipoimba na kupiga usingizi, litakalo kukuta tusilaumiane.
Mzee, naomba niondoke bana mzee bana.
Uondoki.
Naomba niondoke bana mzee.
Alo, huendi kokote. We imba mimi nilale, mpitiwe na usingizi. Ukipitiwa na usingizi wewe ndo mbaya. Yaani hapo wewe unibembeleze mie nilale. Lakini ukijichanganya ukapitiwa na usingizi wewe. Ui.
Mzee, uchawi wako unautumia vibaya sana mzee. Unautumia vibaya sana.
Sana. Kuimba utaki eh?
Mtu mzima ovyo unajiashua.
Sitaki hiyo.
Jamani.
Wewe ile ya Zuchu ile lollipop lollipop hujui ile.
Nipe kianzio mzee jibu mzee.
Lollipop lollipop lollipop.
Lollipop, lollipop. Lollipop.
Aimba kwikwi. Kwikwi imba ile. Na nyimbe kwa masava bwana.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Mzee bana, niruhusu mimi niende bana. Mimi mtu mzima ujue.
Wewe ndiye na ukilala tu umeuponza.
Nama tu, oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu.
Niambie kwa kituo. Mume wangu, pasipo maelezo yaliyonyoka sitakuelewa. Haiwezekani ukalale kwa baba mwenye nyumba, umefata nini? Baba mwenye nyumba kule hana mtoto wa kike, hana cha usigeli, hana mke. Yule ni mwanaume na we ni mwanaume. Ukakae usiku kucha mpaka kuna pambazuka ndo unatoka nje uone aibu. Mume wangu, kama nimeolewa na mwanamke mwenzangu funguka. Usikute na jinsi mimi nina ndoa kumbe niko na shoga yangu ndani.
Ah, wewe. Kuwa na heshima bwana. Tuheshimiane. Tete. Tuheshimiane. Yaani baada ya mimi kunipa pole kutokana na mazingira magumu yaliyokuwa yamenikuta, unanijia juu unanipayukia. Wewe unajielewa kweli wewe? Yaani mimi yale mikono mimi nimeipenda.
Unataka pole. Kwa hiyo nikupe pole kwa kazi nzito iliyokukuta, unataka pole. Ukaona mimi uniache ndani, uende kwa baba mwenye nyumba. Alafu nakuja asubuhi nikupe pole. Haya, pole. Pole baba.
Unajua mke wangu, kuna muda lazima utumie akili. Sawa? Mazegele haya yote haya yanayoletwa na huyu baba mwenye nyumba mpya, wewe unayafahamu. Ndani tulilala wangapi?
Tulilala wawili.
Mtu wa mwisho kufunga mlango alikuwa ni nani?
Mlango niliufunga mwenyewe.
Uliufunga wewe.
Ehe.
Kwa hiyo mimi kama nakuwa natoka, inaweza funguo ikabaki ndani, nikafungia mlango ndani kwa ndani, afu mimi nikatoka, nikuacha wewe peke yako. Kweli? Unatumia akili au unanifokea tu bila mpangilio mke wangu?
Mume wangu hilo haliwezekani.
Haya ni mazegere. Na mazegere haya ndo nakwambia yale yale mpaka mimi nilimkuta yule chooni alikuwa ni yeye huyu baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mke wangu, huyu mzee ni kiboko. Tutagombana mimi na wewe bure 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 kabisa.
Baba, hapa shughuli ipo.
Tena shughuli sio ndogo mke wangu.
Ina maana wewe umebebwa hujitambui, umejikuta tu kule.
Mimi yule mzee yani kanichukua kama msukule, nimejikuta niko chumbani kwake. Bila hata mimi mwenyewe kujitambua, bila mimi mwenyewe hata kujielewa.
Aya, samahani, nakuuliza swali la kizushi. Usalama upo lakini? Yaani nani usalama upo?
Punguza maneno makali mke wangu. Mimi niko vizuri ninavyojiona.
Aha. Pole mume wangu. Ila kama unakumbuka mume wangu, kuna siku mimi nilikwambia hapa kwenye hii nyumba hapa pana kitu.
Na kinanikuta.
Nama tu, oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga.
Haya jamani, wanangu, kikao chetu kinahusu nini cha ghafla?
Ya nini?
Mpo kimya, mnajikunja kunja. Kuna jambo gani limetokea wanangu, vipenzi vya roho yangu?
Bwana mzee, kiukweli kutokana na mambo yanayotokea hapa, mimi na mke wangu tumepanga tuipishe nyumba sisi tuame.
Ha? Kuna kitu gani kimetokea cha ajabu mno mpaka msuse nyumba mhame? Wapangaji ambao mmekaa hapa kwa muda mrefu kwa mapenzi. Hapana bwana, ni kitu gani bwana Ligombi? Eh? Mbona leo haupo kama nilivyokuzoea Ligombi? Eti mwanangu Tete, kuna kitu gani kimewakuta? Nyumba inavuja
Nyumba haivuji, hakuna matatizo yoyote, ila tu tumeamua mimi na mume wangu hapa tunahama.
ghafla. Kwani kuna shida gani jamani? Mbona mimi naona tunaishi vizuri. Jambo lolote linapotokea tunashirikiana. Ligombi bwana, vipi bwana? Wewe sio wa kuhama hapa.
Changamoto kodi au? Kama changamoto kodi unanambia bwana mkubwa, bwana Mpogoro, unajua mimi mwenyewe Mpogoro ka wewe. Ndio maana hizo wakashina mdarugagu gwarmuka nazijua zote hizo. Mahenge. Kilombero hiyo ndo naingia kwa mmechanganyika changanyika Waruguru wa Pogoro huko njia hiyo. Sasa ile njia ya Mahenge unaenda unakuja kutokea Songea, inatokea Ruvuma ile.
Bwana mzee, si bwana hatuna maneno mengi. Mke wangu hatuna maneno mengi? Hatuna maneno mengi.
Hatuna maneno mengi.
Sisi kodi iliyokuwa imebaki kwako, tunaomba sisi uturudishie. Sisi tupate kuhama.
Hilo ndo la
Kinyesi, hela hamkunipa mie.